Karibu sana katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hili Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita, sehemu ya 13, tulisha pale ambapo baada ya mimi kutoka kuzungumza na yule dada kuhusu siri za mume wangu Kidema, nilishindwa kabisa nini cha kuamua. Ni yangu kufika nyumbani na kujitupa tu kwenye sofa. Je, nini kitaendelea? Kwa hiyo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 14. Mawazo yakanipeleka mbali sana na nikaanza kukumbuka enzi hizo nikiwa na mama yangu. Nikaanza kukumbuka enzi tukiwa na mama yangu. Na hilo lilikuwa ni baada ya kifo cha baba. Nilikuwa darasa la 4, na ndipo hiyo siku baada ya kurudi shuleni nikamkuta mama akiwa nje anatokwa na machozi. Fikira zangu zikanituma kwamba amepigwa na yule baba wa kambo, lakini sababu ambayo ilimfanya atokwe na machozi mama alianza kunieleza. Mama alianza kunieleza, na nilikuwa nakumbuka kipindi kile ambacho tulikuwa tunaishi. Nilikuwa nakumbuka. Wanangu hawa pamoja na mdogo wako nawapenda sana kiukweli. Nawapenda. Nawapenda sana. Hali hii ya maisha magumu namna hii sijui itakuisha lini kabisa. Baba yako kafariki na sijapewa hata hati miliki ya nyumba. Mama alilia sana hadi nikamwonea huruma. Alikuwa analia sana mama. Mama alikuwa analia sana hadi nilikuwa namuonea huruma. Nyamaza mama. Naomba unyamaze, Mungu atatusaidia tu na tutapata haki yetu. Nilimsihi mama yangu aweze kutulia. Hapana wanangu, hatuwezi kabisa kupata wanangu, hatuwezi. Lakini mimi nataka nifanye utafiti na niweze kujua ni kwa nini ndugu wa baba yako alinikimbiza pale msibani kama mbwa. Lazima nifanye utafiti niweze kujua. Lazima nifanye uchunguzi niweze kujua ni kwa nini. Yaani walishindwa kabisa hata kutupa muda wa kwamba tuomboleze kifo cha mume wangu. Niliumia sana ile siku wanangu. Niliumia sana. Niliumia sana ile siku. Niliumia sana ile siku waliotufukuza kama mbwa pale msibani. Yaani siku mbili tu baada ya kifo cha mume wangu wakatufukuza. Niliumia sana kwa kweli. Mama yangu alianza kutoka na machozi mengi sana huku mimi pia nikishindwa kuzuia kulia. Nilikuwa nalia tu na bibi pia. Mimi pia nilishindwa kujizuia nikaanza kulia. Mdogo wangu alipotuona naye akaangua kilio na wote tukajikuta tukiwa tunalia. Tulikuwa tunalia tu wote. Wote tulikuwa tunalia na hakukuwa na mtu kabisa wa kuweza kutunyamazisha. Hakukuwa na mtu. Baada ya muda kidogo kupita tuliweza kunyamaza na mama akatuaga kwamba anaenda sehemu na alituambia tumuombee huko aendako aweze kufanikiwa. Mama aliaga kwamba anaenda sehemu na akasema tumuombee kwamba anakoenda aweze kufanikiwa. Aliaga mama. Mama, kwani unaenda wapi? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mdogo wangu akiwa anamuuliza mama. Nitakuja mwanangu, usijali. Na naomba umtunze vizuri mdogo wako. Mama, sasa kwa nini unaondoka sasa hivi jioni na utarudi saa ngapi mama? Nilimuuliza mama huku nikianza tena kutokwa na machozi, na mdogo wangu pia alinisindikiza kwa kilio. Tulikuwa tunalia wakati mama alikuwa anaaga usiku ule anaondoka. Ilikuwa ni jioni kuelekea usiku kabisa. Ndiye alikuwa anaaga kwamba anaondoka. Nyamazeni wanangu, nyamazeni. Nataka nikapeleleze kuhusu kifo cha baba yenu. Nitakuja sasa hivi. Mama alitusogelea na kisha akatusihi tunyamaze. Hatukuwa na namna kabisa, tukamwacha na kisha kaondoka kweli. Na muda ule ulikuwa ni giza linaanza kuingia. Tuliweza kumsubiria mama, lakini hakuweza kabisa kurudi mpaka ilipofika usiku. Nami siku hiyo sikuweza kabisa hata kupika chakula. Sikuweza kupika.
Sikuweza kabisa kupika siku ile. Tulikuwa tunamsubiri mama arudi, lakini mpaka usiku alikuwa hajarudi kabisa baba yetu. Na tulilala sebuleni mimi pamoja na mdogo wangu, huku tukiwa tunamuwaza tu mama yetu kama sehemu ambayo ameenda atarudi salama au la. Tulikuwa tunawaza tu. Tulilala sebuleni huku tukiwa tunawaza, na hatimaye usingizi ulituchukua, na tulipokurupuka ilikuwa tayari ni asubuhi. Lakini cha ajabu mama hakuweza kabisa kuonekana. Alikuwa haonekani bado. Mama alikuwa hajarudi bado kutoka jana aondoke usiku kuelekea sehemu ambayo hakutuambia anaelekea wapi. Alikuwa hajarudi mama mpaka asubuhi. Alikuwa hajarudi. Na sikutaka kabisa niende shuleni siku ile, kwa sababu nilikuwa najisikia kama naumwa vile. Sikutaka kabisa kwenda shuleni. Sikutaka kabisa kwenda shuleni. Nilimwandalia nguo mdogo wangu na kisha kaondoka. Mimi nikabaki peke yangu nyumbani. Nilikaa nje na kuangalia njia ambayo mama aliondoka jana yake. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie angalau mama yangu nimuone. Nilikuwa namuomba sana Mungu. Nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu angalau anisaidie nimuone tena mama yangu. Na nikiwa nje kwa mbali nikamuona mama akiwa anakuja. Nililuka na kisha kumkimbilia, na nilipomsogelea nikamkuta mama akiwa na huzuni sana, na bila shaka nilijua amepata taarifa mbaya. Mama alikuwa na huzuni sana nilipomuona kule alikokuwa ametoka. Mama, mbona hivyo? Niliweza kumuuliza mama. Niliweza kumuuliza mama kwa nini alikuwa na huzuni. Twende ndani mwanangu, nitakueleza kila kitu. Mama alizungumza, nami nikajawa na wasiwasi mkubwa sana, nikajawa na hofu. Nilianza kuwaza nikijiuliza ni nini mama kimempata kule alikokuwa ameenda. Tulifika ndani na mama akaniambia nikae chini, na mimi nikafanya vile. Nilikaa chini kama alivyokuwa ameniambia. Mwanangu, nilienda kwa mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake sana baba yako, na kisha nikamuuliza kama kuna jambo ambalo analifahamu kuhusiana na kifo cha baba yako. Mama alikaa kwanza kimya na kisha kaangalia juu. Mama, kasemaje? Nilimuuliza mama kwa mshangao mkubwa sana. Kwanza baba yako alikuwa na kitengo kikubwa sana kazini kwake kwa sababu yeye ndio alikuwa mwenye kampuni. Sasa alikuwepo mfanyakazi mwenzake alikuwa ni msaidizi wake, na baba yake aliniambia kwamba ikafika muda huyo mwenzake akafariki dunia, na alipofariki tu baba yako akabadilisha hati miliki zote, na ndugu wa huyo aliyefariki hawakuweza kabisa kupata chochote. Walipomuuliza baba yako kuhusu na mali za marehemu, baba yako aliambiwa kwamba marehemu hakuwa na mali zozote, bali mali zote zilikuwa ni za kampuni. Kwa hivyo rafiki yake na baba yako anasema kwamba huenda kuna mtu wa karibu wa yule marehemu ndio kasababisha kifo cha baba yako. Mama alizungumza, nami nikabaki najiuliza maswali mengi sana. Nikawa najiuliza maswali. Nikabaki najiuliza maswali mengi sana, na siku zilizidi kusonga mbele, na hatimaye lile jambo likawa limesahaulika kabisa mpaka mimi nikamaliza elimu yangu ya awali na kisha darasa la 7, na nikakutana na Kidema na kuanza kuishi naye. Nilikuwa nakumbuka hayo yote nikiwa pale sebuleni, lakini maswali ndiyo yalizidi kuongezeka katika kichwa changu. Nilizidi kujiuliza maswali mengi sana katika kichwa changu. Nilizidi kujiuliza. Nilizidi kujiuliza maswali. Au Kidema ndio atakuwa ni mtoto wa huyo mtu aliyefariki? Na kama ndio yeye, hasa kwa nini anataka angamize familia yetu wote? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo nilikosa kabisa majibu yake. Nilikosa kabisa majibu yake. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 15 ndani ya Najuta Kuolewa.